Kristina, uko huru sasa, miaka 12 gerezani. Watazamaji wetu wangetamani kupata tu picha halisi miaka 12 gerezani na furaha ulionayo hii leo baada ya kuachiwa huru.
Kwa kweli siwezi kueleza ninachokisikia kwa sababu yani it's so amazing. Yani ni kitu ambacho sikutegemea, yani kwa sababu kifungo ambacho nilikuwa nimepewa ni kifungo cha maisha. Na mtu ukiwaza yani maana ya maisha, yani kwamba it's forever and ever, yani utoki. It's yani very sad. Lakini Mungu amenitendea makubwa sana, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana. No.
Maisha yako pale gerezani kama miaka 12 yalikuwaje sasa?
Maisha siku zote kila mahali ya kupanda na kushuka, kuna machozi na kuna kucheka. Kuna watu walionisaidia sana, baba jela, mama jela na watu wengi sana wamenisaidia, wengi sana walikuwa pamoja na mimi. Sikupitia magumu kusema tu kwamba nimenyanyaswa au nimetendewa mabaya na afisa wa magereza, hapana. Nilikuwa naishi vizuri, swala la tiba, swala la nini, walikuwa wanani take care. Kweli walikuwa wanani take care na nawashukuru sana.
Miaka 12 umeingia gerezani, hujui lugha ya Kiswahili na leo hii unazungumza vizuri kabisa Kiswahili. Mambo gani mengine tofauti na hii lugha ambayo unaizungumza hivi sasa umejifunza pale gerezani?
Tulikuwa tunajihusisha sana sana kupika mikate. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye kiwanda cha mikate. Tulikuwa tunapika mikate. Nimepata skills ya bakery zaidi, ya kuoka mkate na vitafuno wa aina yoyote.
Kwa hiyo unarejea nyumbani sasa, ni vitu gani unadhani utavimisi?
Nitamiss vitu vingi sana Tanzania, hasa marafiki na ile familia niliyopata hapa Tanzania. Kwa sababu miaka 12 nadhani ni kipindi kikubwa sana. Nimepata marafiki gerezani, moja kati yao Mumbi, wengine akina Eliwaza, Mameja, na wote wakili wangu amekuwa ni kama ndugu, amekuwa ni kama kaka, mama pale, kakaangu pale, wale ni familia yangu na hao ndo nitawaacha na nitawamisi kweli.
Unadhani kuna kitu ambacho hutakisahau katika miaka yako 12 pale gerezani?
Kweli mapito sitasahau. Kwa ujumla hii miaka 12 siwezi nikaisahau kwa sababu yani nikisema kwamba katika maisha yangu nimepata matatizo, nimepitia mapito makubwa, ni miaka 12. Kweli maisha ilikuwa kupanda na kushuka, lakini nilichopitia kwenye miaka 12, kukosa uhuru, kuwa na kesi ambayo yani sikutegemea kuipataka katika maisha yangu, siwezi nikasahau. Siwezi nikasahau.
Neno lako la mwisho kabisa.
Neno langu la mwisho, katika kila matatizo watu wamtumaini tu Mungu. Mungu anaweza kurekebisha kila kitu. Maana matatizo yanakuja. Matatizo yanaweza yakaja tu yakakuangukia kama jiwe from nowhere. Lakini cha msingi ni kumtumaini Mungu na kumwamini Mungu. Mungu anaweza yote.
Huyu ni Kristina. Nikumbushe namba yako ya gereza.
77 2018.
Mfungwa namba 77 2018 Kristina, na leo hii mahakama ya rufaa imemwachia huru na tayari hapa tuko na wakili wake, amepata kuzungumza, amepata kumsikia, na mimi basi nikutakia kila la heri katika safari yako utakapokuwa unarejea nyumbani. Karibu tena Tanzania.
Asante sana Nenia, kazi njema.
Asante sana.